Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, unaambiwa kwa sasa huwezi kuambia kitu mashabiki wa Yanga kwa sasa kuhusu ubora wa kiungo wao mshambuliaji. Hapa namzungumzia Bernard Morrison. Kwa sasa wanazi hawa wa mtaa wa Jangwani wanasumbua kitaa watakavyo, lakini star wao huyo amefunguka kwamba kama si juhudi za mtu mmoja asingekuwa nchini, huku akimtaja aliyemfundisha mbwembwe za kuchezea mpira katika staili maarufu ya Shibobo ambayo ameapa kuwa hatoweza kuiacha. Katika mahojiano maalum ambayo tumefanya naye, akifanya mahojiano na sisi Shanti TZ, Morrison alisema jana kwamba ujuzi wa kuchezea mpira kama alivyofanya katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Prison sio kipaji alichozaliwa nacho, bali alifundishwa na wachezaji wawili wa zamani akiwa Orlando Pirates Afrika ya Kusini. Morrison alisema waliomfundisha kuchezea mpira hivyo walikuwa ni Thabo Rakhale na Maltese Makudubele almaarufu kama Skudu, ili kuwapa burudani mashabiki wa timu yake. Sio kipaji changu, lakini hayo yote nimejifunza wakati nikiwa Orlando Pirates. Rakhale na Skudu ndio walionifundisha kuuchezea vile mpira, na hii ni maalum kwa kuwapa burudani mashabiki wakati tunakaribia kushinda, alisema Bernard Morrison. Akizungumzia kuzuiwa mbwembwe hizo na kocha wake Lucky Eymael, Morrison alisema anapofanya hivyo haina maana kwamba analenga kudhihaki timu pinzani, lakini hufanya ili kuwapa burudani mashabiki wa timu yake wapate cha kusimulia warudipo majumbani. Mashabiki wanakuja uwanjani kuona timu yao ikishinda, ndiyo maana wanalipa viingilio, lakini ninapoona timu inaongoza vizuri huwa naamini ni bora kufanya kitu ambacho kitawapa burudani zaidi mashabiki wakienda nyumbani wapate cha kusimulia zaidi, alifafanua Morrison. Kocha Eymael baada ya mchezo huo alionyesha kutounga mkono mbwembwe za Morrison akisema ni kama kuonyesha dharau kwa wapinzani. Nafikiria kocha yeyote hawezi kukubaliana na hilo moja kwa moja. Namheshimu kocha wangu Eymael kwa alichoniambia, lakini kwangu nafikiria kuna kitu cha ziada natakiwa kukifanya kama mchezaji. Sidhani kama naweza kuacha, lakini nitakuwa makini wakati gani nafanya hivyo, alisema Morrison. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji na uliona kitu ambacho aliweza kukifanya Morrison, the way alikuwa akitembea juu ya mpira na kutoa pasi ambayo aliitoa kwa mbwembwe kweli, then ile pasi ikaenda ikasababisha goli, basi iliweza kuzua gumzo kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, kunako vyombo mbalimbali vya habari, lakini mashabiki tofauti tofauti wakizungumzia kile kitu ambacho aliweza kukifanya, huku kocha wake basi kuonyesha kutokupendezwa na kitendo ambacho alikifanya mchezaji yule, kwa maana kwamba inaonekana kama alikuwa akidhihaki timu pinzani, lakini yeye ameamua kufunguka hapa leo hii kupitia Shanti TZ na kusema kwamba basi Morrison anasema kwamba yeye hajafanya vile kwa ajili ya kudhihaki timu pinzani, bali anataka kufanya kitu ambacho mara baada ya mchezo kumalizika mashabiki wake ambao wamelipa viingilio watapata kitu cha kusimulia wanaporejea majumbani kwao. Na ni kweli kama ambavyo tulipata kuona mashabiki mpaka leo hii hapa wanasimulia kile kitu ambacho ameweza kukifanya Morrison mara baada ya kutembea juu ya mpira. Hii hapa ni Shanti TZ nilikuletea mchango mzima huu, naitwa Sport Lady Ray Kavishe. Unaweza ukacheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, na tukaweza kuonana huko kwa uzuri kabisa. Cha muhimu na cha msingi, usisahau tu kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Mara baada ya hapo itakujia kengele, basi ile kengele pia ibonyeze mara moja ili ku turn on your notification, na tunapokuwekea habari basi unazipata kwa muda na wakati ulio sahihi. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya habari zingine mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania.